Sasa movie inaanza, kuna huyu dogo anaitwa John. Wazazi wake walikuwa wanaondoka hapa kwa sababu baba yake amepata kazi nyingine katika mji mwingine. Kwa alikuwa anamwaga hapa mchizi anahuzunika kishenzi. Mamake akamwambia hakikisha unazima mataa kila siku ikifika jioni. Kula vizuri, usiache vitu vikizagazagaa. Hapa tunakuacha, simamia nyumba, sisi tunaenda huko. Tunakutakia maisha mema. Dogo alionekana na mahuzuni na hataki kabisa, ikabidi awasindikize wazee wake na kuambia msichelewe airport huko. Aliwaaga, lakini punde tu alivyotoka akaanza kucheza kishenzi, anashangilia kinoma yani. Basi bwana mchizi John akarudi nyumbani, mambo yakaanza kuwaka pale, anakula vyakula, tupa nguo kishenzi. Yaani nyumba mpaka ikaonekana kama takataka. Mjuba anafurahi tu, anaenjoy maisha yake, lakini alikaa akiwaza akasema, mbona kama nimekaa kinyonge sana. Akaita wasela zake mmoja baada ya mwingine, wakaanza kutimba na makorokoro yote, ma PS5 na vitu kama hivyo, wakatinga wote wakawa jumla watano. Sasa hapo ndio ilikuwa mtihani, hakuna mtoto wa kiume ambaye anapenda kubaniwa. Basi ilikuwa ni sherehe na vurugu kila wakati, wanakula kuku kishenzi. Alafu mwamba John ndo anajikuta yeye ndo king sasa kama baba, anakuambia anakula paja la kuku hivyo, anapiga misosi kishenzi. Sasa kuna huyu mwanao mmoja pale alikuwa anaitwa Sony, ametokea Amerika, hana sehemu ya kuketi. Wakamuuliza John, John akambabaishaji kishenzi. Wakasema sasa huyu mwamba atakaa wapi? Huyu mwamba anatakiwa apate sehemu ya kukaa mpaka pale mambo atakapokuwa sawa. Wakambana John. John anakuambia kwamba kwa sababu mimi ndo mmiliki wa hii nyumba, basi mimi ndo nitakuwa na chumba cha peke yangu kabisa na hakuna mtu atanifanya. Wakasema vipi sasa itakuwaje hapa? Akasema hizo sio shida zangu. Akatupa na paja la kuku pale. Kikaanza kunuka, akavutiana nywele. Si unajua nywele za Wakorea, sijui ni Wachina na hisi ni Wakorea. Vuta kishenzi. Sasa punde kuna msela mmoja akaja akapiga kelele akasema, wao wasela mnanipigia kelele kishenzi, mpunguzeni basi. Wakasema mtu ache basi, wakakiwasha tena. Katika vurugu purukushani nyingi kishenzi, kuna mtu akagonga kengele kule. Yaani mtu anagonga hodi waende wakafungue. Baada ya kufika pale wakakuta msela naye ni wa kiume. Akasema vipi, kuna mtu amepoteza kitu? Wakasema mpuzi kweli, wakafunga mlango wakaendelea na mambo yao kule ndani. Sasa baada ya hapo walikusanyana na kaanza kuongea kitu cha msingi sana. Hasa issue iko hivi, hawa hapa wako watano sasa hivi, lakini kuna mwingine anayekuja huyo ambaye nimekwambia anatokea Amerika. Hasa wakawa wanajiuliza vyumba vyote vimejaa, atakaa wapi? Lakini wakaanza kutafakari pale, wakasema anatakiwa akae na mtu ambaye atashabiana sana tabia. Hasa hawajui tabia yake mpaka sasa hivi. Lakini John alisema kwamba bi mkubwa wake alimwambia kwamba huyo mtu atafika tu. Wakajaribu kuangalia picha zake za utoto, profile na vitu tofauti tofauti kumchunguza huyu mwamba vipi. Wajaribu kupekenyua vitu, profile wanakuta ni picha ya paka. Kutazama picha zake tofauti tofauti wanakuta mwamba anapigaga picha na wadada kishenzi. Wakawa wanajiuliza wapate jibu. John akasema huyu atakaa kwangu, lakini kuna mwamba akadakia atasema kwa sababu chumba changu ni kikubwa atakaa kwangu. Ghafla kuna kengele ikalia kule. Mzee akanyanyuka mbio mbio anaenda kufungua kule, wanakuta ni demu mrembo kishenzi. Anasema ai, wanashangaa tu aelewe. Akafunga mlango akarudi ndani tena. Binti akawa anashangaa vipi, nimekosea nyumba au? Mwamba akaenda kuwatonya wenzake. Wanatoka nje wanakuta ni mrembo sasa. Acha wote washangae, ni watano halafu kuna mrembo wa sita amefika. Basi mrembo akaingia ndani, bila shaka sijakosea chumba, si ndio? Sasa John akaanza kujuta, akakumbuka alipoamka mamake alimwambia kwamba kuna rafiki yake, mtoto wa rafiki yake anakuja sasa hapa. Kwa asafishe nyumba, iweke nyumba safi, afu nyumba ni chafu kishenzi. Yaani akawa anafikiria, akakumbuka majuto yote, akasema da, kudadeki, sijui nimefanya kitu gani. Sasa binti pale akajitambulisha tena kama Karen. Akasema mimi nitakaa na nyie hapa na hakuna tatizo lolote, kila kitu kaenda sawa. Lakini palikuwa na doubt. Mwamba anasema nisikilize kwa makini. Hapa sisi kama unavyotuona tuko watu watano, yani ngoma tano. Na sio mazingira rafiki wewe kukaa hapa. Hapa sio kama huko ulikotoka si. Si ni wahuni. Binti akagoma akasema mbona ni sawa tu. Mchizi mmoja akawa anafurahia kishenzi akasema we mboga tu we mchumba. Basi kila kitu kikaenda sawa, binti akakania na akasema kila kitu kipo poa, mimi nitakaa tu, hakuna tatizo lolote. Sasa issue ikaja mgawanyo wa vyumba sasa hapa ndo kipengele nakwambia. Binti alivyokubali, mwamba akasema sasa mbele John akasema kwamba mimi ndio mwenye nyumba hapa. Kwa kauli yangu ya mwisho ndo kila kitu. Lakini akatoka mara moja kwenda kuongea simu na mama yake. Lakini alivyorudi hakuwa na furaha, akasema mama amesema hivi, kama huyu binti ataendelea kukaa hapa basi kila mmoja wenu ataondoka, nitabaki mimi na yeye tu. Lakini hao rafiki zake hawakuwa tayari kwa sababu washahamisha kila kitu hapa na washazoeana. Sasa kilichofanyika pale, wakasema hapa tuwekeni kikao. Binti akawa anakula nyimbo, kanakula ngoma kishenzi pale. Wakaweka kikao, lakini hawakuelewana hata kidogo kwa sababu kila mtu alishindwa kuchukua maamuzi. Wakaongea sana pale, lakini wakasema hichi kikao tutakirudia tena kesho. Sasa baada ya binti akauliza kwamba vipi kuhusu chumba changu sasa? Hapo ndio ikawa bado ni mtiti, mambo hayajaeleweka.
Baada ya hayo kutokea, mwamba ambaye anaitwa John akaamua ampishe binti katika chumba chake, kaenda kulala na msela. Baadaye usiku binti akaulizia anataka stick, lakini msela akamwambia nitaenda kukununulia. Binti akasema mimi mwenyewe ni mtu mzima naweza nikajinunulia tu vile vile. Alafu binti akaondoka. Mwamba akaogopa sana, akaenda kuchukua jaketi chapu ili amsaidie binti huko aendako. Akiwa njiani, mwamba anamfuata nyuma kidogo kidogo, lakini binti ghafla alisikia sauti ya paka na anapenda paka kichizi. Basi akaenda kutafuta, kila akitafuta hakuna. Wakati anarudi sasa akapamiana na msela ambaye anaitwa John. Basi binti alishangaa sana mwamba kumbe kamfuata mpaka nyuma nyuma kule. Basi ilibidi sasa waanze kurudi tena nyumbani. Walipofika nyumbani, msela akamfikisha mpaka nyumbani, binti akaingia na kwenda kulala. Kesho asubuhi binti aliamka chapu akaamua andae chai nini, akawaita wasela waje kula. Basi walifurahia sana na walikubali uwepo wa yule binti pale kwa sababu anawasaidia. Watoto wa kiume ni wavivu kupika kishenzi. Basi bwana, kipindi wanapata msosi nini, wakawa wanaongelea sana mambo ya kuhusu experience. Baada ya kukubaliana, mshikaji akaenda kutoa vitu vyake, binti naye akaanza kupanga chumba chake vizuri. Mwamba alipoingia alishangazwa sana na viatu vya binti. Binti amejipanga. Usiku huo tena wakapata dina pamoja. Lakini muda huo alikuwa anaongelea mambo kuhusu experience. Wakaulizana, mwingine anasema kwamba yeye anasoma mambo ya filamu, mwingine anasema anasoma sanaa, mwingine anasema anasoma uchoraji. Lakini binti alivyoulizwa yeye akasema yeye anasomea engineering. Wote walishangazwa na kauli ya binti kwa sababu ni ngumu sana mtoto wa kike kukuta anasoma vitu kama hivyo. Lakini mmoja kati ya wasela wao tena na yeye ni mpole, hapendi kuongea, na yeye anasoma mambo ya engineering. Kwa akajikuta binti na huyo msela mmoja wanasoma wote engineering. Afu msela ni kaksi kishenzi, kwanza akanyanyuka akapotea pale. Sasa tuje kwenye mambo ya ulaji, ikawa changamoto sana kwa binti. Hajazoea kabisa mji huu, vyakula vya mji huu ni ngumu sana. Basi akawa anatapika kishenzi, anateseka. Akajikuta kamtapikia yule msela sasa wanayesoma naye kozi moja. Basi watu wakacheka kishenzi, binti ikabidi tu amfute. Lakini mwamba alikuwa hana makuu, alichofanya tu wote kiliwashangaza. Akachukua chupa ya maji akampatia, akamwambia kunywa. Sasa tuje siku iliyofuata, binti aliamka anakuta watu wamechezea nyumba kishenzi. Huyu kalala huku vyakula vimezagaa, kila akiingia chooni kichafu kishenzi, kila kitu kinanuka humo ndani. Sehemu ya kufulia nao kuna vyombo, yani kuna kila kitu kimezagaa pale. Basi ikawa ni mtihani usiku huo, binti anajaribu kurelax pale, makelele kishenzi, akashindwa kuendelea pale, akawafuata. Wasela wanacheza PlayStation wanapiga makelele kishenzi. Mwamba akamjibu akasema kwamba kwanza bado ni saa 3 usiku hata hujaanza. Basi pale ilikuwa ni changamoto sana. Basi mwamba alipokuja huyu akachomoa ile kebo akasema mimi na lecture kesho, kwa nahitaji kwenda kusoma. Akachomoa zile kebo akamfuata yule binti akamwambia kwamba kamwe nakwambia huwezi ishi na hawa watu, afu akachezea zake akasepa. Basi binti alijiona pale kama anateseka sana. Kesho asubuhi binti asubuhi asubuhi akaweka kwenye kikao pale, na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumziwa pale ni maisha ya humo ndani. Basi akawaambia vitu vingi sana katika sheria zake alizoziandaa. Akasema cha kwanza, mimi sitaki nyie mwe mnapiga makelele, nyumba yetu iwe safi kila wakati, hamna kucheza cheza usiku, yani hakuna kulala mchana wala hakuna kucheza usiku mwingi sana. Kwa kila mtu ikifika muda fulani anatakiwa awe katika sehemu fulani. Basi akawapa sheria, walichoka kishenzi na wakakubaliana na hicho kitu, kila mmoja aliondoka. Lakini usiku huo alibaki na msela mmoja ambaye yule anasoma naye kozi moja. Basi zile momenti zao ziligeuka kuwa romantic. Lakini kuna aka kasela ambao kanaitwa Kajoni kadogo kakawaona, kakahisi kabisa hawa wasela itakuwa na mahusiano na wanajificha, ndio maana wamekuja huku nje. Kesho asubuhi binti Karen akawa anateswa sana na yale mawazo, haelewi kitu kilichotokea jana usiku. Basi ikawa ni changamoto, kila akikaa moment zinajirudia rudia. Basi hii siku walikuwa wamekaa na wakaona moment fulani hivi kwenye movie. Basi mwamba akasema hakuna kibaya katika mapenzi. Binti alikasirika sana akihisi kwamba pale anasemwa yeye, akaondoka na kukimbia. Basi pale wakabaki wanastaajabu, akamuuliza vipi huyu binti? Mimi mwenyewe sielewi amebadilika. Kwa hiyo binti kila sehemu akienda alikuwa anamuavoid huyu Young, kila akimuona anachimba. Mshikaji mwenyewe akaanza kujishtukia, binti anaingia chumbani kwake anajisi ndo mwenye hatia. Lakini huyu Young akikaa pia kumbukumbu zinamwijia. Lakini alikaa pembeni ya John. John akaanza kumwambia, unajua maisha bana, kuhusu mapenzi ni vitu ambavyo havieleweki kabisa. Binti mawazo yanamtesa kishenzi. Basi binti akiwa hapa anahuzunika kishenzi, kuna huyu msela akaja na akamlazimisha sana wacheze hii game. Alikubali na hali yake ilimprove kishenzi, lakini Young akifika tu anaona wivu kishenzi, walichoka sana kucheza game. Baadaye Kadogo akamwambia kwamba binti, naomba sana unisaidie kuchagua zawadi kwa binti ambaye ninampenda. Basi pale alikuwa anakiongea pale, kuna msela naye akaja akahisi kwamba hiyo zawadi ni kwa ajili ya huyu huyu Karen. Basi akaanza sasa kutangaza kwa kila mtu, jamani, mnaona wale pale wana mahusiano kabisa, yani wanapendana kishenzi. Lakini binti akaja kuprove kwamba sisi hatuna mahusiano yoyote. Sasa huyu Chalia alimtoa binti nje baadaye na akamwambia kwamba Karen, hii ndo zawadi nimemnunulia girlfriend wangu.
Binti akahisi kwamba huyu mshikaji anampenda yeye, akamwambia unajua mwamba, mimi sikupendi hata kidogo. Mshikaji akasema mimi naongelea kuhusu msichana wangu wa chuo kule na najua kwamba wewe unampenda sana Yang. Basi binti kile kitu kilimstajabisha akacheka, afu msela huko ashaondoka. Binti akiwa pale anasema kweli mimi nampenda Yang kweli? Kumbe Yang mwenyewe alikuwa pale nyuma. Hakuongea chochote, lakini akamwambia naomba uingie ndani kwa sababu huku nje kuna baridi, usikae hapa. Binti alihuzunika kishenzi, akajihisi kwamba hapa amejaibisha kabisa, lakini ilibidi tu aingie ndani. Sasa kama kesho yake asubuhi, binti alipokuwa anaamka akijaribu kushika simu yake, alijikuta ameshika kidude fulani humo kuna necklace. Ilikuwa na bahasha, lakini bahasha ilianguka binti bila kugundua hicho kitu. Lakini alihisi ile zawadi amepewa tu kama shukrani na yule jamaa ambaye anaitwa Park. Lakini baadaye binti alitoka nje akakutana na Park akisema, mimi ndo najiandaa kwenda kumpelekea zawadi mchumba wangu. Mwamba amekula suti kishenzi akatoka. Binti inaonekana amechoka, akamwambia Wasela kwamba jamani, hivi mnaweza mkanisaidia kufanya usafi? Wasela alimkodolea tu macho akasema sisi tufanye usafi na wewe upo. Basi kile kitu kikashindikana pale. Binti atafanyaje huko jikoni kule akijaribu kuweka vitu akashindwa. Ghafla Yang akafika pale akamsaidia, lakini binti akakataa na akisisitiza naweza kufika kabisa hata usijali. Kila akijaribu anashindwa. Mwamba akacheka na kuondoka. Binti alipokuwa anaendelea pale, mshikaji akaja na akamsaidia kufanya usafi. Lakini baadaye binti alivyokuwa anafunga ile necklace yake, Mwamba alikuwa anamsaidia. Yang alipoingia aliona wivu kishenzi. Wivu unamsugua na akajaribu kupita katikati yao akijaribu kutenganisha ule ukaribu. Eti anajikuta kwamba anafanya usafi pale. Mwamba akiwa anaendelea kusafisha alijikuta ile bahasha anaisukuma ndani zaidi kule isionekane. Sasa baadaye alikuwa ameketi hapa, binti akasema kwamba najisikia kwenda hata kwenye mbuga za wanyama hivi tukarefresh. Lakini mmoja kati ya rafiki zao akapokea simu na akaenda kuiongelea kwa siri siri. Akaambia kwamba umeshinda ile mashindano ambayo uligombea kule, mambo ya sanaa hayo. Akaja akawaambia wenzake, lakini Mwamba alikuwa ashafika pia hapa. Mwamba ambaye anaitwa Paki akasema kwamba sehemu nilipoenda kwa mpenzi wangu nimekataliwa tena. Nimemkuta mshikaji fulani ashanipiga KO. Yaani mshikaji ashaweka jimbo pale na ashakamilisha kila kitu. Kila siku zote nikijaribu kuelezea mapenzi yangu nakuta nishapigwa karate. Sasa nifanye nini? Mwamba kana analalamika kishenzi, afu anaonekana yuko serious pale. Akawashauri wenzake, kama unampenda mtu mwambie tu mapema. Ikikukuta kitu kama cha kwangu hichi ni huzuni. Mwamba akaenda akafoka sana nje na akatoka, alikuwa na huzuni kishenzi. Akaja akakaa huku kwenye baridi, lakini Yang na yeye akamfuata kule. Mshikaji akamshauri sana, akamwambia mimi nakushauri umuelezee yule binti kwamba unampenda. Binti ambaye ni Karen. Lakini Mwamba akasema mimi simpendi Karen. Kumbe binti naye alikuwa ashasikia. Baadaye akarudi ndani akaanza kucheza yule game kwamba truth or dare. Sasa swali likaanzia kwa Yang. Je, kuna mtu unahisi unampenda hata mmoja? Yang akanywa maji akavunga, hataki kabisa maswali. Tunatupwa kama kesho yake sasa. Hawa sela wako pale jikoni, lakini Mwamba ambaye anaitwa Paki yuko anakunywa maji kishenzi, wanamshangaa. Je, akauliza kwani mimi nanuka au vipi, kuna shida gani? Wale wasela wakamtazama wanamuogopa, wakamuuliza kwani wewe ukumbuki kitu ambacho ulikifanya jana? Jamaa anasema hapana, tunatupwa siku ya jana. Sasa swali alitakiwa aulizwe yeye, lakini hakuna mtu aliyetaka kumuuliza swali, wote wakakataa. Mwamba alikasirika na akaamua kucheza pale, akadansi kwa muda mrefu, basi mguu wake pale ukapata kreki, akajikuta ameanguka, akampamia binti, lakini Yang akajaribu kumdaka, lakini binti alikuwa amejikata. Na leo asubuhi kama unavyotazama na bandage sasa anaumia kishenzi. Mwamba akaenda kuomba msamaha, piga sole nyingi kishenzi, lakini huyu Yang akawa na hofu kuhusu huyo binti ambaye ni Karen. Akamletea dawa akazivika pale, anaweka kwenye kochi pale. Binti alivyoingia akakuta dawa ziko pale. Alitafakari kwa muda, lakini akagundua kwamba Mwamba jana aliona jela lake na yeye ndo ameleta dawa. Basi walikaa pamoja na Mwamba akaamua ampe pole binti, anashukuru sana kwa care. Sasa kuna huyu dogo anaitwa Yuni akaja hapa akamuuliza tunaweza tukatoka out kidogo? Basi binti akukataa, yeye ni mtu wa wote, akatoka na akaondoka. Basi msela aliumia sana, lakini kuna huyu kijana aliona ile mudi, akamfuata na akamwambia mimi nakuelewa jinsi ambavyo unaumia kuhusu yule. Baadaye mshikaji akakasirika akarudi chumbani kwake. Lakini mida ya huku sasa, huku katika out yenyewe, Yuni akauliza kwamba hiyo necklace umeitoa wapi? Binti akasema Park ndo alinipa kwa sababu nilimsaidia kupointi zawadi ya kumpa girlfriend wake, licha kwamba kufanikiwa huko. Huyu mwamba akasema kuna mtu unampenda, si ndio? Binti akasema kwa nini? Mimi hapa niligundua kwenye game pale unampenda Yang, si ndio? Binti akasema naomba usimwambie mtu yeyote pale. Basi kipindi wanatoka walimuona jirani wao pale, lakini walishangaa ile necklace ni ile ile amevaa mkononi. Walivyorudi nyumbani wakaweka kikao, wakaulizana nani alipeleka ile zawadi kwa kweli ile necklace ni ya nani alitoa, lakini wote walikataa na kila mtu alikana kwamba sio mimi. Walichoamua pale ni kuingia chumbani kutafuta kila kitu, labda wanaweza wakapata chochote kitu pale, ushahidi. Basi bwana Yang alipata ile barua pale na akaifungua na akagundua kwamba jirani yao, yani nyumba ya jirani, ndo mtu ambaye aliweka ile pale zawadi pale mlangoni, kwa sababu zawadi walikuta mlangoni. Basi walienda mpaka kwao, lakini japo mtu mmoja kati yao alikuwa anaogopa kabisa na akasema, nyie vipi, mimi na wasiwasi, vipi Vipi kama tukiwashirikisha polisi? Mwamba akasema hapana, polisi wa nini, tupo wote hawa, atatupiga kwamba hao. Baadaye wakaja wakagundua kwamba mshikaji ana roho nzuri alafu ni mpole kishenzi, ni kijana kama hao alafu ana mbwa. Mwamba ikabidi aweke chini na kuelezea kwamba jamani, samanini sana kwa sababu sio mimi, ilikuwa sio ridhaa yangu sana, ni mbwa ndo alipotea na nahisi barua zote na hicho kikoba chote alikibeba huyu mbwa wangu. Basi wakaelewana na waligundua kwamba wanahitaji kuwa marafiki sasa, kwa sababu age yote inaelewana. Basi waliombana pale msamaha na walikuwa tayari kurudi nyumbani sasa. Binti alipoingia chumbani kwake tu alikuwa anawaza sana, akapokea simu pale na akagundua kwamba amechaguliwa pia katika ile ushindano huko Amerika, kwa atakuwa yupo hapa kwa wiki nzima. Basi binti alichekelea kishenzi, alifurahi sana kwa taarifa. Lakini punde si punde mwamba ambaye anaitwa Yang aliingia na kuhitaji kumpa company pale. Basi walikula misele sana usiku huo, wakaenjoy ile moment yao. Hawa watu ni kama wanapendana, lakini mioyo yao ni kama vile inataka kupishana kwa sababu tu wanaoneana aibu huenda. Basi walipiga story, wakala story, lakini main speaker pale alikuwa ni binti. Binti anapenda kuongea, huyo anacheka. Aliporudi nyumbani, mawazo ndio yanamwijia kuhusu sura ya yule jamaa, ila anahuzunika kwa sababu hatakuwepo hapa kwa muda. Yang kule naye hali ni tete vile vile yani. Sasa kwa sababu binti alitakiwa aondoke, basi wakaandaa pati kwa ajili ya kumwomba binti abaki. Lakini Yang akasema huyu binti anatakiwa aondoke kwa sababu hii hapa ni ndoto yake. Akazidi kukumbuka zile kumbukumbu walivyokutana mpaka kuwa katika grupu moja. Akapiga picha nyingi sana kama kumbukumbu. Kama kesho yake binti alikuwa tayari kuondoka, lakini huyu akamwambia kwamba nataka nikupeleke airport. Binti akakataa akasema sitaki hata kukuchosha vile. Mwamba akasema sawa, lakini ni vizuri kama ungemuelezea mshikaji kama unampenda. Binti kabla hajaondoka akaandika kinoti pale akimuelezea mshikaji kwamba anampenda. Mwamba alikuja mpaka mlangoni kwa binti akataka kugonga, lakini Loi kasita akaondoka. Lakini muda kidogo binti yeye akaja kwenye chumba cha mshikaji akampa chocolate pale akaondoka. Mwamba alipofungua ile chocolate, mwamba akagundua kuna barua na imeandika I love you. Lakini baadaye binti alikuwa sasa ashabolt na anahitaji kuondoka. Watu wanamwaga pale, mshikaji akaingia akagonga sana pale kioo, akampa kinoti kimeandikwa kwamba I love you too, pia kina chocolate. Binti alifurahi kishenzi na kwenye hivyo viboksi palikuwa na kitu basi. Sasa baada ya yale mashindano kuisha kama wiki moja, binti alirudi pale nyumbani na msela ndo alimpokea. Walioneshana zile pete ambazo alipeana kipindi kile wanaagana. Basi wasela wakafurahi sana kule, washikaji zake wanaenjoy kichizi. Na hii hapa ndo inakuwa mwisho wa hii picha. Sasa hapo kwenye comment section tuambie umeionaje hii kazi. Mimi naitwa Jay na hivi ndo ninafanya katika kila recap. Na kuomba sana kwa unyenyekevu, naomba ukasubscribe channel yangu. Ingia, bonyeza kialama cha kusubscribe, bonyeza pia notification bell, yani hiyo alama ya kengele, ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu kila ninapopandisha. Bye, tukutane wakati mwingine.